Kaja kama kuleta ujumbe hivi.
Sasa swali, ameleta ujumbe, amekuja kufanya fujo. Wewe kama mwandishi wa habari,
Amekuja kufanya fujo.
wewe nakuuliza
Kwa mujibu wa
Wewe mbona ujibu unamwangalia mwenzio?
unamuuliza wewe ndio mwenye swali. Kwa mujibu wa Juma, kaleta ujumbe kaja kufanya fujo.
Ajaje
Mwisho na bango aliangalia alivyovunja.
amekuja kuleta
Mwijaku.
Ngoja aone na bango, ngoja wakati unajibu angalia ile bango.
ujumbe.
Imevunjika hivi.
Wakati unajibu ile swali lako, angalia na bango alivyofanya. Haya, ameleta ujumbe, amekuja kufanya fujo.
Amekuja kufanya fujo.
Jibu.
Amekuja kuleta ujumbe.
Ah!
Fujo zimetokea kati. Hivyo vitu huwaga vinatokea.
Stani ndo alompushi kwamba asiichike
Unakwepa. Anakwepa.
Hivyo vitu
Wow.
Alikuwa anataka.
Sasa hawa ndio waandishi tuliokuwa nao. Hawa ndio aina ya waandishi tuliokuwa nao.
Let's say DC Lokole kaja kaleta habari lakini kwa njia isiyokuwa na amani.
Wanakwepa. Huyu yupo vizuri. Swadakta, huyu hapo mwandishi.
Wewe una akili, wewe unaitwa nani?
Unaitwa nani? Hot Drop. Tamika kutoka Hot Drop.
Tamika hote.
Una 10,000? Hebu.
Utanipa namba yako. Hot Drop. Ni mwandishi ambaye amenyooka. Tunataka waandishi wanyoke. Dunia sasa hivi tunataka waandishi wanyoke kama huyu. Kwa hiyo niwaambie tu, sisi tutaendelea kusema na niwahakikishie kuna watu watakuja kufunga midomo. Harmonize na Kajala, they are back together.
tayari wamerudia.
Nakwambieni they are back together. I'm telling you guys.
Mimi natoa hii ahadi, wasipooana niwekwe pale uwanja wa Taifa, kila mtu anipige mawe.
Upigwe mawe.
Wasipooana pale
Sema hivyo.
Haya maneno yako, lakini
Taifa, Kajala na Harmonize wasipooana, niwekwe Taifa, niwekwe Taifa pale katikati.
tunarudi kwenye Simba na Yanga.
Yaani iwe kama Stani Day kabisa au Kifo Day. Niwekwe pale katikati. Watu wanipige mawe mpaka nife pale.
Stani, una uhakika na hilo unalozungumza?
Tuna uhakika.
Narudia hii mara mbili. Kama naye ataungana na mimi tutaka.
Jana ulisikia performance ya Harmonize jana ulisikia?
Nilisikiliza lakini sio yote.
Alizungumza kitu gani alichosema?
Sio yote, sikusikiliza yote.
Basi tafuta sasa. Una ubaya maana mwandishi.
Huyu mwandishi tumekwambia.
Wewe ndio anakuambia mwandishi uko shalo, fanya research. Jana kasema kwenye stage pale yeye na bibie ni wakufa na kuzikana.
Maneno tu hayo, hata mimi naweza nikasema nampenda
Sasa kama mtu anaongea unasema maneno, mimi nitakubishia wewe mwandishi? Yaani mimi naongea hiki ni ugali, mwenyewe nimesema nimeshiba ugali, unasema wewe ni maneno. Mimi inabidi nikuache hapo. Siwezi kushindana na mwandishi sasa. Yaani nakwambia mwenyewe mhusika kasema, kapanda kwenye stage watu zaidi ya 10,000 anaongea hivyo, unaniambia ni maneno. Mimi tena siwezi kushindana na wewe. Maana wewe tena umekaa kwenye sehemu ya ushindani ambapo mimi sipo huko. Mimi nafuata taratibu.
Maana ana kitu chake anakikijua.
Una kitu chako unakitaka na kuna kitu unachokitaka.
Na inakaa upendi mahusiano wake.
Upende mahusiano yako, na hiyo tabia sio nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi, niwaambieni tu, nyinyi nitawafunga midomo. Nitawafunga midomo wale mwaka unapopinduka haifiki Valentine's Day. Haifiki Valentine's Day. Mimi ninachokipigania Harmonize akifa sana atajisahau kwenye dini.
ndoa tulale.
Ndio ninachokipigania, ndio nimemuita ustazi. Yaani akipenda sana atasahau dini, utajikuta ataingia hivi karibuni tu. Mimi ni Muislamu, mnamwona Harmonize anaingia madhabahuni. Nyinyi mnafikiri sisi Waislamu tunapenda?
Sio mara moja wala sio mara mbili, ameingia sana.
Sisi Waislamu sio kama tunapenda. Anaingia madhabahuni kutwa kucha. Sasa kwa nini akae karibu na mashehe? Ndio maana mimi nimefanya dua. Kwa sababu unavoenda, unaenda, unaenda, mwisho unahamia. Tabia inaleta mazo.
Yeah.
Ndio maana napambana biidhnillah. Kwa ndugu zangu na nyinyi mkikaa ombeni dua, kapo hii wapo pamoja tayari, ila waingie kwenye dini.
Si serikali haina dini katika industry ya sanaa. Kwenye sanaa kuna dini, si ndio?
Sitaki, nataka Kajala abadili dini.
Wataka Kajala badili dini.
Nataka Kajala ya Muislamu tupige goti.
Lakini kumekuwa mara wa kadha kuna baadhi ya viongozi wakubwa pia ni Waislamu lakini wanashiriki katika madhabahu mbalimbali, tunaona wanakwenda na
Yes, kushiriki sio dhambi, ila kwenda, unajua kuna kule kushiriki, kwenda mara kwa mara kisa unajikuta unamsindikiza.
Mara kwa mara.
Wakati uko na Poshi alimpeleka Poshi kanisani, uongo kweli? Au mjaona?
Ni kweli.
Sasa zile tabia na Poshi, mbona hatujawahi kuona Poshi, hatujawahi kumuona Poshi akimsindikiza Harmonize msikitini Ijumaa?
Aliwahi pia kumpeleka Kajala kanisani.
Penzi ilikuwa bado haijakolea.
Sasa ndo tunapambana sasa hapo. Ndio maana sisi tumefika tunaomba dua.
DC, kwa kuongezea, sikukatishi, endapo labda Kajala na Harmonize watakubaliana kama unavyosema, sio habari ngeni mjini kwamba hawa watu wanataka kusameheana kwa ajili ya nusura. Sasa itakuwa labda Kajala anasema ene tuishi kama mseto, Muislamu na Mkristo, lakini nitakapoamua tutafunga ndoa ambayo ni ya dini.
Sasa hapo si ndio hatukitaki. Ndio hiyo tunapambana aingie kwenye dini. Harmonize 2025 hatutaki azini. Zinaa inamfanya namrudisha nyuma, kuna muda nuru inaondoka.
Bila kukosea, DC, Kajala ni Mkatoliki. Wakatoliki wamekuwa ni watu wenye misimamo sana. Sijajua umejipangaje kwa shemeji yako kwa ajili ya kumshawishi na kuweza kuwa upande sawa na Warajabu.
Hakuna penzi, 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 penzi lina nguvu. Azidishe kiuno. Mtaji kiuno nao, afanye mazoezi.
Sasa huoni pia anaweza kutumia kiuno chake kumvuta kwenye upande wa dini ya Kikristo?
Hapana, kiuno cha mwanaume kina raha yake. Mimi yule pale Mchaga nimembadili dini. Alikuwa mama yake alikuwa ni muhasibu wa kanisa. Alivyobadili dini anatakiwa mama yake aachie vyeo vyote. Lakini alisema nitabadili. Mtaji nini? Mtaji nini?
Kodi si ulikitumia kiuno.
Vizuri sana.
Mwijaku, ili tukio lako limefanikiwa kwa sababu dua imepita, lakini mwishoni Juma kaja.
Ndio.
Pengine umepanga kuja na jambo lingine.
Hayati.
Dina hayati.
Hayati.
Dina hayati haya.
Dina hayati. Tunawapa Dina hayati.
Dina hayati.
Kwa maliza haraka.
Tutakuwepo na Harmonize kwa njoni, tutakuwepo na Harmonize, hatujui atakuja na nani hayati.
Hayati pale. Hatujui sisi.
Hatujui atakuja na nini katuahidi.
Sio malaika kama inavyoonekana.
Sasa hatujui.
Hatujui.
Ila nimekuja kutoa taarifa dina hayati.
Sisi tunajua nini sasa? Sisi
Difini kama unakunywa vitu karibu Harmonize.
Ndio maana tunawaambia kuna haya inasema usukutu wa masakata bifauka jiji.
Maana yake nini?
Hiyo hatujui, sisi tumwachie Mungu sasa.
Sisi tunajua nini?
Stani mwinjilisti wa Kiislamu anajua neno
Sisi tunajua.
Mwijaku, hamna tukio lingine ambalo pengine tutarajie mtaliandaa tena kwa ajili ya Harmonize na Kajala?
jibu kwa
Tunasubiri maelekezo. Hiki tumefanya tuone dua inafanya kazi. Yaani dua ikifanya kazi ikiitika sasa kinachofuata jiandae uchumba.
Na hakuna, labda nikwambie, hakuna mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu akawa na mwisho mbaya.
Akafeli.
Sio, umeelewa?
Hata siku moja.
Hata siku moja. Kwa hiyo kwenye hili litatiki.
Amen.
Dua imepigwa pale na Sheikh Mazinge. Nisiwafiche, mmezoea kuja leaders kuaga. Leo mmekuja leader kuwaombea watu dua wako hai. Naambieni lillahi rasuli. Jumapili ya leo na mvua imenyesha tumeloa hapa.
Amina. Amina.
Niwahakikishie mnakwenda kuufinya ubwabwa.
Mungu atajibu.
Na Kajala sikio nitambia msute Juma Lokole.
Asije aje kufanya nini?
Lokole, niachie tamu yangu. Unaitaka wewe, uipa wewe. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, kwanza waandishi niwashukuru sana.
Kabisa.
Asanteni, jambo letu limekuwa kwa ukubwa sana. Watu walikuwa wanajua tunadhihaki, tunafanya utani. Sisi hatufanyi utani, tuko serious na hivi vitu. Niko serious na maisha ya Harmonize. Ndio maana mtu ukimgusa Harmonize umegusa mioyo yetu. Sisi hapa ni die hard fan. Tunataka mwakani 2025 kwa Harmonize kuhusiwe na zinaa. Zinaa mwachie Mwambino, ndio maana anafeli kimziki. Kwa sisi tunataka yasiwe mtu wa zinaa afanikiwe.
Kabisa.
Niwashukuru ndugu zangu.
Amin.
Asante.
Asante sana.
Wale ambao nipo kwenye ndoa, naona faida ya ndoa. Rajabu nyota yake ni kubwa. Niliongea na Mazinge off mic jana usiku, niliongea na Sheikh Mazinge. Tena Sheikh Mazinge sijui nikuombe hapa kama itakupendeza, nakuomba. Nakuomba Sheikh Mazinge. Kwa sababu tunaongea sisi vitu vikubwa. Mimi nimeishi na watu wengi na ninapopata mtu ambaye ana kitu. Niliongea na Sheikh Mazinge, miongoni mwa vijana wake ambao wanasema wana nguvu na wakitulia wakikaa kwenye mstari watakuwa na mambo makubwa. Ndio unakumbuka tuliongea hivyo?
Naam, naam.
Na nilifikisha ujumbe, nilimwambia Harmonize haraka baada ya shughuli ya Rufiji ambayo jana alikuwa Rufiji, leo ndo anarudi. Baada ya shughuli ya Rufiji ya BBTT Festival, haraka tulia, pumzika, mtafute Sheikh Mazinge. Kumtafuta Sheikh Mazinge kwa sababu mbili. Kwanza kuchuma elimu, lakini lingine kumpa misingi, kwa sababu mpaka kijana unaona anakuambia Mwijaku nimechoka kuzini. Ni maana yake anaitaka pepo.
Ni kweli, ni kweli.
Anaambia Mwijaku nimechoka sasa hivi nataka niingie maisha kama wewe. Ananiambia nataka kama wewe. Nikamwambia ni simple. Na kama wewe unataka kumuona, akamwambia sina mwingine nampenda Kajala. Nikamwambia basi kwa kutumia huyo huyo mwambie afuate taratibu za dini, badili, na mimi nitakuombea dua na nitawatumia watu wengine kukuombea dua. Ndio maana nimeomba Mazinge. Na lile swala lako la kukutafuta inshallah biidhnillah, kama si kesho basi kesho kutwa na mimi nitamleta mwenyewe kwako kuzungumza vile. Huyu ni shekhe mkubwa sana. Na waandishi wa habari, la mwisho kabisa, kwenye kupambania haki, kwenye kutafuta au kwenye kukemea jamii itoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, inakuwa na mitihani mikubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipitia mitihani mikubwa mpaka leo Uislamu umetukuta sisi. Mmeona tumesimama tunaongea ni kwa sababu wapo maswahaba wamepoteza uhai wao, mitume wamepoteza familia zao na mali zao. Leo tumeupata Uislamu, sisi tuna enjoy na tuna faida. Bwana, simu yangu iko hapo? Unayo? Nashukuru sana. Kwa hiyo yapo baadhi ya matukio tumewahi kuyafanya, maswahaba wameyafanya, ambao sisi leo tunaneemeka na Uislamu. Kwa hiyo sisi kwa sababu Uislamu tumeupata kilaini, basi ni nafasi yetu sisi sasa kupambana kwa Waislamu wenzetu ambao wanatamani kuingia kwenye jambo fulani, basi kuhakikisha wanakaa kwenye misingi mizuri, misingi iliyonyooka. Na ndio maana leo tuko hapa, nia na mazumuni kuhakikisha kumkaribisha Kajala. Upande wa kiumeni hatuna shida, ila tu misingi, Waswahili wanasema vigezo na masharti kuzingatiwa, ambapo ni kwa upande wetu sisi ni dini tu. Mimi niko tayari, mimi nina matajiri wengi. Yuko saiba wangu mmoja akaniambia yuko tayari kugharamia harusi ya Harmonize endapo Kajala atabadili dini.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Sikilizeni,
Sasa hapa
mimi hapa nisingekuja, lakini ujambo kaniambia la heri. Na katika watu wanaofanya kazi ya kutangaza vitu kama hivyo ni mimi kukemea hivi vitu. Kwa hiyo tumuombee dua ndugu yetu hapa Mwijaku, ili jambo aweze kufanikisha. Sio kwa huyu tu, vijana wote mnaekaa na wanawake bila kuoa, huo ni uchafu Mungu hataki, iwe Mkristo au Muislamu.
Kabisa. Na Muislamu.
Na baraka katika mji inaondoka baada ya zinaa kuwa imeshamiri, iwe mjini au vijijini. Kwa analolifanya Mwijaku ni jambo la kheri kumtakia kijana wake huyu aingie kwenye dini. Akishaingia kwenye dini, akishaoa, kuna mambo mengine automatically Yenyewe ambayo yako kinyume na Mwenyezi Mungu atayaacha.
She, umeona Juma Lokole alivyokuja hapa anasema mwanamke mwenyewe hataki kuhusishwa na picha, hataki iwekwe hapo.
Yeye ni mwanamke.
Na anakwambia yeye ni rafiki wa Kajala.
Sasa
Sasa huyo atajibu Kajala, mimi hiyo sijui.
yeye ni mwanamke. Sisi upande wa kiume ndio tunaoa. Mwanamke hajioi, wanaume ndio tunaoa.
Na yeye pia ni upande wa kiumeni, ndio maana akazungumza wa
Kwa kikeni.
Ndio nakwambiaje?
kikeni, ndio maana akasema hivyo.
Sisi tunafuata taratibu. Sisi hapa tumekuja kuomba dua. Ndio maana kuna yule anayehusika na asiyehusika wote tumeombea dua.
Alafu hapa haijaja kufanyika harusi.
Sio harusi.
Hapa imekuja kumuomba Mwenyezi Mungu aweke nusra, sio kwa huyu tu, kwa kila kijana.
Aweke nusra.
Vijana wengi sasa hivi wanafanya mabalaa na rehma katika mji au kijiji inaondoka. Nyewe waandishi wa habari sikilizeni, zinaa inaonekana ni ndogo sana, kwa sababu mtu mmoja akizini mbingu na ardhi inatetemeka. Sasa fikiria kwa mfano leo Dar es Salaam wamezini watu wangapi?
Na mvua imekata.
Tuko kati hii, yani kwa sababu ni rehma ya Allah, ni rehma ya Bwana Mtume. Lakini katika vitu ambavyo havitakiwi ni uchafu wa zinaa, yani vitu ambavyo na katika